Ya siku hizi anabaiwa na 20,000. Sasa ataja 50 million. Kama MP ana support Ruto juu ya 20,000, ataja 50 million.
Haizi acha.
Hii kitu ilishapitishwa bwana. Hata wale wazimio wanasemanga oh, hatutaki. Wanataka, wanapima raia.
Unajua mheshimiwa, hii pesa hii mfumo yenye Gachagua ameleta one man one vote one shilling, eh? Wakisema wanagawana hizi pesa, wale watu wa Gachagua wanapata pesa mingi sana, na wao nia yao kwanza ni one man one vote one shilling ipite kwanza, ndo waanze kugawana hii ma 200 million. Wewe unaona hawa watu wana concentrate na one man one Kenya one shilling ama wana concentrate na finance bill?
Huyo mtu anapenda yake kuliko ya mwenyewe.
Na sio ni Gachagua.
Gachagua ndiye nataka kumwambia Gachagua hii. Gachagua yeye mwenyewe pia anapenda pesa. Gachagua aliona tu kama watu wa Central wameanza kumwacha. Gachagua akasema, hey, wacha babu nifanye nini? Nipinge hii finance bill. Lakini apingi.
Gachagua apingi.
Bwana Gachagua, umeshaona mahali amesema tu kasema breaking news, Gachagua amesema MPs wote waende waangushe hiyo kitu.
Ndio hii hapa updates kutoka kwa Gachagua, ndio hii hapa directly. Anasema governor wa Nyeri.
Usiseme kitu imeandikwa.
Haijaandikwa, haijaandikwa.
Mimi niko na kitu yenye alisema.
Nasema hivi, Gachagua asitumie mtu kukuja kuongea na Wakenya. Yeye mwenyewe ako na mdomo yake.
Alisema hivi: I am neither supporting the finance bill nor opposing it. Si kama nimeweka
Kwa wale wameenda shule, ukishasikia mtu anatumianga kisungu wa neither
Neither nor.
nor
nor, neither nor,
Yes.
Watermelon.
huyo jamani ni watermelon direct.
Underline neither nor.
Underline hiyo maneno za Gachagua, neither nor. Ah, hiyo conjunction ni conjunction ama ni conjunction?
Hivyo.
Hiyo conjunction yake ingi ingi kabisa.
Ni conjunction.
Huyo ni mtu watermelon mara 10. Ati Gachagua anasema neither ajui
Neither supporting nor opposing.
nor bwana.
Neither nor.
Hiyo ni kama dema anasema kesho nitakuja, kesho sitakuja, lakini naona kama nitakuja, but wewe utakaa wapi wewe mwanaume?
Sijielewi kata kuja.
Hujaelewi.
Eh.
It means unaweza enda kasi yako. Lazima ukae na kitu ngapi? Moja. Kama ni mbaya ni mbaya. Gachagua decide kitu ngapi?
Moja.
Aseme mimi Gachagua nasema hivi, mimi finance bill sifanyi nini? Sitaki.
Lakini alisi wake wote, gavana wa Nyeri amesema finance bill chini.
Gavana wa Nyeri ako na kura ngapi? Gachagua ako na kura ngapi?
Moja.
Yeye mwenyewe ongea kama gavana wa Nyeri. Ulisikia mahali gavana wa Nyeri akasema ati Gachagua amenituma tukuje tuseme, nikuje niseme finance bill tuweke chini?
Hawezi, lakini aliambiwa.
Kama mwanaume Gachagua aache kuogopa Ruto. Sijasema Gachagua aende auwe Ruto, no. Mwambie Ruto kweli. Ruto, Wakenya wanaumia. Na Kikuyu ndio wameshika uchumi ya Kenya. Saa hiyo Ria wameshinda Kikuyu.
Na Kisii.
Na Kisii wanakuja vibaya sana. Saa hii biashara ni Oria. Kikuyu saa hii wanauza dawa ya mende.
Kweli kweli kweli.
Na Gachagua hawezi ongea. Anaangalia tumbo yake. Mpaka siku gani watu wako watalia? Au watu wamebomoa nyumba? Enda hapa chini uone vile watu wanalala nje. Yeye analala State House. Wakikuyu walifanya kitu kingine mbaya. Mimi sipendangi ukabila. Lakini hapa nasema tu kweli. Nataka kumwambia watu kutoka 1963 watu wa Central hawajawahi kosa party yao. 1963 tulikuwa na KANU.
Ule
Chairman alikuwa nani? Na James Gichuru. James Gichuru ni kabila gani?
Kikuyu, Kikuyu.
Kikuyu. Kenyatta kutoka Kikuyu, James Gichuru step down. Kenyatta mwenyewe akakuja akakuwa chairman.
Kwa chairman.
Tukikata hata hiyo historia, Bado time ya Uhuru, ya Ruto, ya nani?
Ya
Ya Moi, bado walikuwa na party, kweli ama si kweli?
Charles Njonjo.
Charles Njonjo. Wakitoka hapo early 90s Kibaki.
Yes.
Tukitoka hapo early 2000 bado Kibaki.
Uhuru.
Uhuru. Kibaki akakuwa hapo mpaka juzi juzi Uhuru. Leo hii Gachagua hana kakitu. Nataka kumwambia Wakenya hivi, na hii Mark kwa ule kijana bado una grow kama mimi. Gachagua amefanya kitu ingine, ni kama we mwenyewe uko na bibi na nyumba yako, unasikia? Uko na bibi na nyumba yako, alafu beste yako anakuja anasema wewe fukuza hiyo bibi yako ama fukuza bibi yako alafu kuja tukae kwa nyumba yangu, vunja nyumba yako.
Na uvunje nyumba. Na uvunje nyumba.
Aki utakaa kwa hiyo nyumba. Utakaa kwa hiyo nyumba, after one week utasikia wewe ndio ulipe nyumba yako. Hiyo ndiyo kitu Gachagua Ruto atamfanyia. Kama Oscar Sudi ndiye anaweza tusi Ruto, anatusi Gachagua mzuri.
Engineer.
Na Gachagua ni second command in Kenya. Bwana mimi kuna mnaniambia Mungu, Mungu kuna wengine unapata unafaa upewe kiongozi. Kama kisonga songa hivi. Simama na raia.
Yeah.
Raia wanaumia. Hadi mtu anasema oh, MP yangu atapiga no, atapiga no wapi?
Songa songa, sahii wanatumia huu msemo kwamba jipende kwanza. Pale kwa bunge wamewekewa ile kitu kale ka handout. No, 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 no. Je, 2027 sisi kama wananchi tutajipenda kuwatoa hapo kwa bunge?
Mimi ninataka kumwambia nikujibu hiyo swali yako. Mimi hata hiyo kura yangu ikuwe moja. Kura yangu. Umejua hiyo kura yako ndiyo imekupea hii shida zote.
It's indeed.
Hiyo kura unaweka kwa nyumba yako hiyo. Nasema hivi, watu wanasema na tunasema kama mtu Azimio. Chebukati ndiye aliweka Ruto. Chebukati hakuweka MP.
Nakome.
Kuna MP Chebukati aliweka.
Bana.
Hapana.
Hakuweka. Wewe kura yako ndiye iliweka MP yako.
V.
Na huyo MP ndiye anakuumiza huko. Kesho utapata Ruto kwa parliament.
Bana.
Ruto atakuwa kwa parliament. MP ulimpigia kura atakuwa kwa parliament. Kule mwezi kweli.
Ukweli.
Ile kura yako ulimpigia ndiye ataenda kunyanyasa naye. Ruto si mbaya. MPs ndio wabaya.
Nimekunga.
Unaona?
Lakini si MPs wanaambiwa na Ruto cha kufanya.
Mwanaume ni lazima ukae kama mwanaume. Kumbuka Martha Karua. Hiyo ndio reason why napenda huyo mama. Masaa ya Kibaki aliaji kasi. Akamwambia Kibaki haiwezekani. Mimi wacha ni kwa raia.
I can't be a mediocre.
Unaona hii kitu MPs wanatufanyia, yani the same na kitu watu wa South Africa walifanyia black huko.
Yes.
Juu nikiendelea mbele kidogo, Mandela alishikwa akawekwa ndani for 27 years
Yeah.
27 years.
Robben Island.
Yes.
Juu Africans tupate uhuru huko South Africa. Steve Biko alipigwa risasi wapate uhuru. Sarafina hivyo hivyo, Oliver Tambo hivyo hivyo. Apartheid in South Africa. Hii ni barabara ya white, hii ni barabara ya blacks.
Hii ni duka ya white.
Hii ni choo, hii ni choo.
Hii ni choo ya white, hii ni choo ya blacks.
Duka.
Duka pia hivyo. Leo hii wanapigia tena white kura. Au Oliver Tambo alipigwa risasi kama ni kijana mdogo hajaoa hata kuoa. Unaona? Unaona? Very very useless people watu wa South Africa. Hiyo ndiyo kitu wa MPs. Sasa hapa Kenya tuko na apartheid. Apartheid sasa hivi tuko nayo hapa Kenya. Kuna shop, duka ya matajiri na duka ya maskini.
Pesa ya
Mtu maskini sasa hawezi enda Naivas supermarket kufanya nini?
Ndio.
Na pesa yake tosi. Mtu maskini hawezi endesha gari kwa ile highway, ile express.
Express.
Ukweli basi ukweli.
Kweli.
Mtu hauna gari huwezi tembea mguu kwa hiyo.
Hauwezi tembea Karen.
Huwezi tembea Karen.
Huwezi enda kulipa.
Ukienda Karen unasikia wewe ni mwizi, wewe ni mwizi.
Suspect. Nimekuja kukuibia.
Ukienda Rivers wewe ni mwizi.
This is not your class.
Hey, unasikia?
You don't belong.
We have apartheid in Kenya.
Mtu tajiri akuji Jacaranda.
Mtu tajiri akuja Jacaranda, tukiongea unasikia wale babuni. Wale babuni wa Jacaranda wanaongea.
Kesho wako kwa parliament. Maskini kesho sisi tutaenda kwa jua kali.
Na maandamano.
Maandamano wameachia watu maskini. Maskini gani ameshaenda huko? Maskini ule kijana alijaribu kuchukua ile kitu. Ule kitu alifanyiwa. Eric Omondi alienda huko kumwagilia hizo mavitu, ule kitu alifanyiwa. Huyu ni watu maskini. Apartheid is in Kenya. Apartheid in Kenya.
Yes.
Apartheid in Kenya. Kama mtu kidogo, mtu anakuwekea mkate 75. It means mkate itakuliwa na tajiri. We maskini wamekuachia ngumu. Ile kitu ngumu inavunja meno zako.
Maisha ngumu hiyo.
Kitu ngumu, maisha ngumu. Tuwezi kula vile wanakula. Tajiri anakula super loaf. Uta afford super loaf? Siku hizi hata gari ya super loaf hakuna Soweto, hakuna Mathare, hakuna Kibera. Ikuji.
Iko Karen.
Iko Karen, Lavington peke
Pekee.
Runda.
yake, Runda peke yake.
Kitisuru. Ridgeways.
Hii unga ya raha unaonanga huku uta afford?
Hakuna hadi hakuna kwa Naivas yana.
Hiyo ni ya matajiri.
Yes.
Bado nataka kumwambia Wakenya, kesho dhibutu. Mimi ni mtu wa Azimio na spokesman ya polisi.
Yes.
Mimi siendi, sisi maandamano. Siwezi.
Bwana baba finance bill.
Maandamano mimi kesho nataka niende. Kitu niliona nipigania Wakenya, nilipigania masaa ya unga. Tena nilipigania bei ya mkate ni chini. Mtu wa UDA aende maandamano town kesho. Na sikudanganya.
Mama mboga.
Mama mboga aende.
Maandamano. Kuna
Boda boda aende.
nani anaenda mahali hapo?
Aende peke yake.
Wa kinyozi.
Mtu wa kinyozi aende. Mimi sitaki super love.
Serikali ni yao.
Kenya hii apartheid iko. Apartheid iko. Nataka kumwambia Wakenya, maandamano bila watu wa Jacaranda hiyo sio maandamano.
Yes.
Maandamano bila watu wa Jacaranda usijaribu. Enda peke yako.
Naongea next.
Na kitu najua bado nataka tu calculate hiyo kitu. Kama jana nilisoma kitu kwa gazeti.
Na huo hiyo. Sawa.
Ruto alitembea, ameshatembea 63 times within 21 months. Unaona? Na Uhuru alitembea 151 times trips within 10 years. Kibaki alienda 33 times within 10 years.
Je.
Sasa tunarudi kwa Ruto. Kama Ruto alienda trips 63 for 21 months, therefore 5 years will be what?
Therefore, calculate.
4 years ni 124, 125. 4 years ni 125 trips.
Now probability ya Ruto ya kukwamilia kwa kiti 2027 iko juu.
Yeah.
Sasa tupige hivi, if 63 times trips
If
is equal to 21, therefore 10 years,
kwa comment section.
10 years, wale wanajua maths, pesa ngapi atatumia? Na tukuunganisha tu ile hiyo math. Kama Uhuru alikuwa na pea MPs CDF ya 150 million per year, Ruto ameongeza 50 million, sasa itaenda kuwa 200 million per year. If 200 million per year is equal to 300, 300, 300 what?
349.
349 MPs. Therefore 5 years atapata pesa ngapi? Alafu wewe unaenda useme hati wataweka no. Hakuna mtu anaacha pesa.
Una.
Sisi wa Kenya tuombe Mungu, wewe omba Mungu, mimi niombe Mungu, Mungu anajua mahali atatuweka. Mimi sina maneno mingi, lakini kwenda maandamano jaribu peke yako, mimi siendi.
Sawa, acha niongee.